Wa mwanariadha Kelvin Kiptum amevunja kimya chake kuhusiana na vifo vya Kiptum na mumewe katika ajali. Joan Chelimo, mjane wake Hakizimana, anasema kwamba amesalia na upweke huku majukumu ya kumlea binti yao yakisalia mabegani mwake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kifo cha Gervas Hakizimana kimemkeketa maini mkewe mwenye umri wa miaka 33, Joan Chelimo, na kumwacha hoi. Chelimo ambaye amesalia na binti yao mwenye umri wa miaka 3 anasema kwamba walikuwa na mipango mikubwa ya kufanikisha mustakabali wao.
Don't know what to tell that baby. Sijui ndamwambia babako ako wapi. They were so tight na msichana yake. They were really close, very very close na msichana yake. Yeah. And had so many plans. Hata akitoka France, ako na nyumba France by the way. So we were supposed to go last year. Sasa juu ya Kiptum sasa akaniambia wacha tungoje kwanza kidogo, nataka nishughulikie Kiptum kwanza. So from then sasa ndio sasa hata tukaamua mtoto asome kwanza akishughulikia Kiptum kwanza.
Joan anasema kwamba mumewe alijitolea kwa udi na uvumba kufanikisha ubingwa wa Kelvin Kiptum na urafiki wao wa kufa kuzikana ulimfanya Kiptum kutia fora hata zaidi katika mbio za marathon.
7 sasa ndio akanipigia akaniambia naelekea nyumbani, atafika in 20 minutes atanipigia simu. So after 20 minutes ilisha, nikamtafuta, nikampigia, nikamkosa. Really so close friends, like so so close. Ambaye every time akikuja nyumbani unapata wanaongea naye kwa simu kila saa, kila dakika. Alikuwa na plans naye sana. Alikuwa na plans mingi. Hata alikuwa ananiambia juzi they were going for under 2. That is what they were going for.
Familia ya Hakizimana mwenye asili ya Rwanda inatarajiwa kufika humu nchini kuandaa mipango ya mazishi ya mwenda zake.
Mume wangu ameniacha. Ameniacha tu vile nilivyo. He had so many plans for our future. So kama wataniangalia hata mimi wajue sasa vile ndaishi, because I don't know how. My husband had so many plans. Yenye imepita tulikuwa tunapanga our daughter aingie shule. So hiyo siku tuliongea naye mchana yote tukipanga.
Haya yanajiri huku mazishi ya Kelvin Kiptum Cheruiyot yakiratibiwa kuwa Jumamosi tarehe 24 mwezi huu.
Arrangements may be done. We may be laying to rest Kelvin on 24th, Saturday 24th, and we want to invite Kenyans of all of goodwill, friends, leaders, everyone, that we need to give him a befitting send-off. The family also is as humble as we can see, and they will need a lot of support because Kelvin has been supporting the entire place.
Get the support that he's going to get. The company that worked for him, they will definitely ensure that everything is okay for the family, the young family, and also for the parents, that one.
Elvis Kosgei, KTN News,